Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona wewe pakacharuka.
Of course.
Ha?
Kavuruga kichwa.
E bwana, wewe paga na matusi mazito alafu anasema waziwazi.
Waga vungi yani. Si unajua hata kipindi kile aliweza kuwaposti wale watu ambao anawadai na akakuwa aliwafoka kwanza, yani kwamba kufikia kesho saa 10 kama mjalipa hela zangu naandika majina yenu, afu kawatukana pale na kuwatukana, sema sasa mimi nadai afu tena unanitukana, sema tumemalizana, si ulinitukana, tumemalizana hapo hapo.
Hivyo ukipeleka mahakamani tusi lile linamfunga.
Yeah, of course matusi hayaruhusiwi.
Unaweza usilipe?
Na mimi silipi, namwambia usimenitukana, umenizalilisha mtandaoni. Anasema nilitaja jina.
Eh?
Sijataja jina.
Lakini unanidai. Maanake mimi kuna watu ambao nimeshaambia kwamba unanidai. Kwa akiona lile tusi maanake anajua umenitukana mimi.
Wanajua umenitukana mimi. Kwa hiyo ila ni mdada fulani ambaye havungii watu.
Anatukana alafu tani sana.
Anafoka sana.
Lakini hiyo nani kashaifuta, lakini sisi kwa vile ni wataalamu wa mambo hatuwezi tukapita kizembe.
Lazima tupite nayo.
Lazima tupite naye. Sasa Wolper bwana, kipindi cha nyuma unajua ile sakata anatukana sawa, lakini amesahau kwamba yeye mwenyewe ndo aliyesemaga haya mambo, yeye ndo chanzo kwa sababu pale nyuma alifanyaga interview na tuliletewa na Together, alifanyaga interview akasema kwamba ana mimba na akasema kwamba ametoka kupima, ameambiwa na mimba, na akitoka kufanya hiyo interview anarudi tena hospitalini tena kwenda tena kuhakiki mimba.
Yeye ndo chanzo kweli. Yep. Kwa hakiki.
Unaona? Sasa nashangaa hivi bwana anaanza kulaumu tena, oh, waandishi wa habari mnadanganya sijui nini, wakati yeye mwenyewe
Ni miongoni, kwa sababu mtu anaweza akajitungia story.
basi po kusema
Yaani wewe, yani mimi nianze kumsingizia, nianze kusingizia hata Tanasha nasikia na mimba. Ni manake ni, kama sijasikia au nitunge mwenyewe story Tanasha ni mjamzito. Basi inaonekana mtu wa ajabu sana.
itaonekana wa ajabu. Sasa hawa mastaa wanapokuwa wanazungumza vitu wasizungumze kwa miemko alafu akaja wakasahau.
Wewe makini sana. Labda yeye anakuwa anaongea nahisi labda ni utani. Sisi waandishi wa habari ukishaambia bana najisi mjamzito, yani inapitishwa hiyo, hatimaye Wolper ashika mimba.
Una ujauzito tayari. Sasa Wolper, jana bwana kulitokea na maneno, Katibu Ombea aliweza kuleta hiyo story kwamba oh, Wolper bwana ana ujauzito sijui nini, si wa leo si wa kesho anajifungua, lakini sisi tulipofika kwenye picha zake zetu tukaangalia, tugundua huyu hamna mimba hapo hakuna.
Mbona mimba haionekani, hata haionekani
Unaona, lakini Katibu Ombea anasema Wolper si wa leo wala wa kesho, anaweza akajifungua mtoto. Kwa hiyo tutarajie muda wote saa yoyote atajifungua mtoto.
muda wote. Okay.
Sasa Wolper bwana akapigiwa simu asubuhi na familia yake, mama yake, anti yake, wanamwambia Wolper, vipi mama? Unaacha kutuambia sisi ndugu zako mpaka mitandao ya kijamii ndio inatuambia kwamba wewe unajifungua kesho. Kweli?
Muda sio mrefu.
Akasema jamani, jamani. Sasa Wolper akawa amechukizwa na kile kitu kwamba kuona watu wanamzushia, lakini yeye ndo alishasema na toka amesema, maana watu walikuwa na haki ya kusema kwamba si wa leo wala wa kesho, kwa sababu muda mrefu umepita.
Yeye ndiye mwenyewe alianzisha. Muda umeenda ya.
Unaona, sasa Wolper akaja akaandika kwamba nimeamka na hongera nyingi sana, akacheka. Sasa najiuliza mimba yangu inakaa kwenye nywele au wapi? Maana unaambiwa Wolper ni wa leo au kesho kujifungua, akacheka. Sasa kwenye birthday walikuja watu dukani, tukasherehekea kwa pamoja, video na picha juu zikapigwa. Najiuliza hizi stori zinatokea wapi tena? Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni bonge na hata ninenepe vipi sijawahi kuwa na kitambi. Sasa najiuliza hizi stori zinatokea wapi jamani? Yaani kila zikitokea napigiwa simu nyumbani. Hii kwa kweli sidhani kama ni sahihi, kwa zinaulizwa maswali mengi sana kibao bila hata majibu. Haya, hapo anti yangu kanipa hongera ya kinafiki kabisa kwamba namficha yeye, ila watu wa YouTube na Insta wanajua. Sasa najiuliza kwamba sasa najiuliza jambo, wakati mnayazungumza hayo mambo mnawazaga nini? Na je, lengo ni nini jamani? Ni kupata hela kwenye habari zenu au mnatutenganisha sisi na familia zetu? Hebu vaa viatu vyangu. Wewe hujamwambia mama yako kuhusu mimba, ila YouTube imemwambia. Nini shida? Mmetumwa? Akamalizia tusi, akasema mmetumwa. Akasema mnikome mbwa kabisa nyie, nikikaa kimya mnayazua, nikicharuka ho sijui nini nini, mnataka nini kwangu? Na hiyo mimba nitapata kwa jina la Yesu, nitapata siku Mungu akiniandikia.
Akamalizia yani ni matusi tu.
Amemind.
Mind.
Hataki mchezo.
Anasema na hiyo mimba nitapata kwa jina la Sasa Wolper, kipindi wewe unasema una mimba ulikuwa unawaza.
Kwa jina la Yesu. Yaani unafanya unaongea alimaanisha nini yani kwamba alikuwa anawatamanisha watu kwamba ni mjamzito nini, si imekuwa kwaje. Kwa hiyo sasa acha watu wakupe, acha mtu atoe hongera. Acha atoe hongera kwake kwamba hongera sana kwa kujifungua, kwa kwenda kujifungua si muda sio mrefu. Sasa kamaindi lakini hajapendezeshwa na hicho kitu. Kamaindi of course.
Hii hapa anatoa kwamba huyu naye akatukana akasema sasa mimba kwa huo umri wake ni vibaya, kwani baada anasema kwamba bado amshukuru lingine, hata sasa hivi yeye anafoka kwamba okay, anasema baada ya mshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi yeye anabaki tu kufoka. Mimi mtu nina miaka 25 lakini niliona kama nimechelewa kumuomba Mungu nipate mimba hata kesho. Yeye ana miaka 35 bado anaona akibeba mimba atakuwa
Mimba bado amezalilika.
amedhalilika.
Kwa manake auenda anapambana, mimi naamini anapambana kama kweli hana mimba, ambao ndo kalaumu jana na ametujulisha kwamba hana mimba. Naye anatamani kuwa na mimba of course, kwa sababu anasema kwa jina la Yesu hiyo mimba na mimi nitafanyeje?
Nitapata.
Nitapata. Kwa hiyo naamini kabisa naye ana uhitaji.
Ni kweli.
Ana uhitaji wa kupata hiyo mimba. Kwa hiyo wasimuongee sana.
Da, sema bwana, hao mastaa wenyewe ndo wanakuwa wanachanganya. Mimi story ya Aunt Ezekieli, nani?
Ya Wolper.
Story ya Wolper. Kwa kweli mimi sijaisupport sana kusema kwamba watu wanamsingizia kwa sababu yeye mwenyewe ndo
Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao
alisema kwamba amebeba tena nali story ya yule nani?
mimba the story mimba ya yule Lichi Mitindo.
Amebeba mimba nani ile? Rich Mitindo. Kama bwana na sasa hivi nini yule ni mjamzito sijui nini Rich Mitindo nini nini nini. Sasa jamani leo tena nakataa tena.
Leo nakataa.
Au alikuwa amelewa siku ile?
Huenda sasa unajua ni dada kidogo. Kwenda huenda aliongea akiwa fresh.
Au tu ni ule mzuka tu kwamba bwana sijui.
Au tu unajua kuna siku ambapo siku inatofautiana, sema ya sasa najisi na mimba. Asi ya nahisi kabisa na miezi kadhaa kabisa. Sasa hiyo kule kuongea hivyo watu wanapita tayari. Ile kusema kujihisi na unaongea labda kiutani, kumbe watu huko wanamaliza kabisa mchezo kwamba mimba si nini nini, inaendelea hivyo hivyo mimba, watu wanaanza kuhesabu miezi. Miezi miezi mpaka sasa hivi ndio maana wengine wanafika kusema muda si wa leo si wa kesho.
Sema huyu tayari sio leo sio kesho.
Muda wote tunashangaa tumetoa kana nili
Lakini kiukweli alikuwa kwenye picha zake zote hamna picha ambayo inamuonesha ana tumbo.
tumbo kabisa. Watu kuna
Lakini sema watu wengine wakasema wanene si unajuaga mimba hazionekanagi.
mimba zao zionekani, wengine wanadai hivyo ya wembamba kidogo ndio tumbo la kushangaa limetangulia mbele. Kwa hiyo walikuwa wanahisi kwa sababu ya mwili wake atakuwa na mimba kweli. Sasa kakataa mhusika, inabidi na sisi tukubali kwamba hana mimba mpaka sasa hivi. Sasa na kwamba je, dada unasubiri nini? Sema Mwenyezi Mungu ataniletea na mimi wa kwangu muda ukifika.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.